Anko. Mji umepoa sana mjomba.
Mji lazima upoe. Mji ukishakuwa na wakubwa mjomba, lazima upoe. Yaani wakubwa ndo wanasababisha mji huo umepoa. Yaani una heshima kiufupi.
Ni bwana anko, nashukuru nimepaona. Maana nimekaa kule nikasema sasa mimi kwa nini nisiende kukaa na anko? Sasa anko, mimi nimekaa huko nyumbani tu. Anko wako wewe nenda mwenyewe sijui nini. Sasa mimi anko wewe mimi na anko. Anko mimi na ubaya gani mimi na anko? Nikaona mimi kama kwa anko naenda na mambo mengine yataendelea. Umeona anko eh? Sababu nakaa najiuliza kwa nini napata tabu? Wakati mimi anko wangu yupo. Sasa mimi kwa nini nipata tabu? Eh? Kinyamwezi yani mimi nikisema naishi na parade yani kwa mjomba mimi fresh. Nikaona mimi ngoja nichomoke huko ngona. Wasiniweke kelele bwana. Wewe nenda tu bwana, sijui nini, mambo mengi wanazungumza. Lakini mimi nakuja mji kama hivi anko umepoa, mji umetulia, mji umeporate kinyamwezi kama hivi.
Sawa sawa. Basi anko, mimi niseme karibu sana, japo Waswahili husema lisemwalo lipo kama alipo laja. Lakini pia mtu mzima akizungumza unatakiwa umuelewe sana. Pengine maneno yao yanaweza kawa mazuri na ya ukweli, lakini maneno yao pia yanaweza kawa ni uzushi uzushi. Anko, kwa kuwa umefika hapa katika huu mji wangu, basi unatakiwa uishi kwa masharti yangu. Yaani wewe utaishi hapa kwa vile ambavyo mimi anko wako nataka, na utazingatia yafuatayo. Umo ambapo utaenda kuzurura zurura, basi kipuuzie. Yaani chochote utakachokisikia kuhusu mimi anko wako kibaya, kipuuzie, usikishike kabisa. Lakini pia chochote utakachokiona katika nyumba hii, yani katika mji wangu huu, basi hiki kitu baki nacho katika moyo wako, kisimfikie mtu yoyote. Na kama kitamfikia mtu yoyote mwingine, basi sitakuelewa. Lakini pia maisha yako yote kwa muda utakaokuwepo hapa, utaishi kwa sheria zangu. Kokote utakapokwenda, basi utakwenda kwa ruksa yangu, iwe kuzunguka iwe kutembea. Hutotoa hapa mguu wako kwa matakwa yako mwenyewe, hilo alipo. Ukienda dukani utaaga, na mimi ndo nitakuruhusu. Lakini pia kwa muda utakao kuwepo hapa, sitotaka kusikia unamtongoza mwanamke yoyote na kumshawishi katika mahusiano na kulala naye. Hilo jambo halitatokea. Sio tu kumshawishi kimapenzi, hata kusimama na mwanamke mwiko. Na kama utapingana na kauli yangu, basi anko wangu utakutana na usichokitarajia.
Anko bwana, mimi hapa nimekuja taka siku mbili au tatu.
Sio siku tatu, hata kama ingekuwa siku moja, basi hiyo siku moja ingekuwa ngumu sana kwako, kama tu usingefuata masharti yangu. Mimi ndio top katika huu mji. Mimi ndio mwisho. Mimi huwaga sipendagi ujinga. Peleka begi ndani.
Anko bwana, anko una mbwembwe mwenyewe yani unajikuta mwenyewe anko yeye mimi yusho. Wewe si upo hapa?
Nipo hapa.
Mjomba. Ankali huyo. Ah. Eh? Sasa atakuwa kaenda wapi huyo? Anko. Anko. Ankali. Ah. Sasa yeye anapiga watu limit wasizurule, yeye anazurura. Anko bado.
Mjomba,
Eh?
Karibu sana. Na huo ndio ukubwa wangu. Ha? Na siku zote huwa anasema maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge. Hutakiwi kuyakimbia hata siku moja. Huo ndio wanaume.
Anko ulikuwa ndani?
Mimi mbona nilikuwa hapa muda mrefu sana. Wewe toka unatoka mimi nilikuwa nakuona. Kwani wewe hukuniona? Anko, mimi nataka nikukumbushe na kusisitizia tena. Kumbuka kile nilichokwambia. Ukienda nacho tofauti, basi sitakuelewa. Na hatutaelewana kabisa. Karibu sana. Sasa twende ndani. Lakini pia huu ni mwanzo tu. Yapo mengi utayashuhudia. Twende ndani.
Ndani? Ndani kweli au mimi kama ikiwezekana mimi siniondoke tu muda huu. Anko. Safika. Nyumbani ndo hapo sawa.
Sawa.
Lakini sasa hapa ndani kuna kuwaga na anko.
Mm.
Ngoja nimwangalie. Sawa baby.
Sawa.
Unanipeleka wapi? Ulikuwa unataka kunipeleka wapi? Wewe nilikwambiaje? Eh? Si nilikuonya mara ya kwanza na tukiwa tumekaa hapa? Nilikwambia usimshawishi mwanamke yoyote kimapenzi na kumleta hapa katika mji wangu. Lakini bado unapingana na kauli yangu. Kwa hiyo unataka kuuchafua mji wangu, si ndio? Yaani ushenzi wako wewe unichafulie mimi mji wangu. Matamanio yako ya kipumbavu uje kunichafulia mji wangu, si ndio? Nilikwambia mapema. Mimi sipendi mtu apingane na kauli yangu. Kwa hiyo kutoka kwako huko umekuja hapa kunitembelea, limradi tu unifedheshe. Nionekane mimi namna gani sina maana. Kwa ajili ya ujinga wako wewe mtu mmoja. Usinichukize. Usinikasirishe. Nitakugeuza mwanamke sasa hivi. Au nikugeuze mwanamke? Naweza mimi. Naweza kufanya hivyo. Nikugeuze mwanamke maana una heshima.
Nisamehe. Aibu.
Unazungumzia swala la aibu sasa hivi? Wewe si unajua kutongoza wanawake za watu? Si unajua kutongoza mabinti wewe? Nikugeuze mwanamke na wewe wakakutongoze. Wakupeleke katika vyumba vyao. Mshenzi wewe. Unapomuona mtu anapoishi katika mji wake, anapokuambia ana taratibu zake, unatakiwa uzifate. Sio ufanye vile ambavyo wewe unataka. Nilikuonya sikukuonya?
Ni tamaa tu anko za kimwili ndio zilizonipelekea mimi mpaka kufika hapa. Sio kama ukuniambia, uliniambia mimi ndio nisamehe mimi sisi.
Kwa tamaa zako za kipumbavu zinataka kunivunjia mimi heshima yangu. Nisikilize. Mimi ninaweza nikakugeuza njiwa wewe, alafu nikakufungia kwenye kibanda. Usitoke tena mpaka miezi yako ya kukaa hapa itakapokwisha na kufungulia unaondoka. Huo uwezo ninao.
Usifanye hivyo mjomba.
Sasa nisikilize. Kutokana na ushenzi ulioufanya, kutokana na hekima na nidhamu mbovu uliyoonyesha kwangu mimi, sitakuacha hivi hivi. Siku ya leo lazima nikupe adhabu, ambayo hii adhabu itakuwa fundisho. Sitaangalia kwamba wewe ni mjomba wangu wala mgeni ndio una siku ya pili baada ya siku ya kwanza kufika. Twende ndani.
Eh?
Twende ndani.
Na chooni dakika moja.
Umesikia nilichokwambia? Ah, fungua.
Eh?
Fungua.
Mjomba.
We, unafunga mlango?
Mjomba nisamehe.
Nimekwambia fungua. Fungua na fungua mlango huo.
Mjomba wangu samahani, mjomba samahani, mjomba.
Fungua mlango wako huu, si ufungue.
Nafungua mjomba nisamehe. Basi mjomba. Basi nafungua.
Ah, fungua. Naweza nikageuka mende nikapita chini mimi.
Basi basi.
Mshenzi nini? Ah, fungua.
Basi.
Mjomba, umetoka wapi? Mbona toka asubuhi nimekutafuta sijakuona? Nimezunguka nyumba nzima hii sijakuona. Lakini pia nikikutazama katika sura yako unaonekana kama vile ni mtu mwenye hasira. Nani amekukwaza?
Haya yote unayoyaona mjomba ni kwa sababu yako.
Sababu ni mimi kivipi? Sijakuelewa vizuri.
Mjomba, hivi wewe ni mtu wa design gani? Eh? Mbona kila napopita huko maneno mengi ni wewe? Eh? Kila mtaa anaoingia mjomba unasifika kwa kashfa mbaya zaidi. Basi ni heri mjomba wangu ungekuwa unasifika kwa mambo mazuri. Eh? Haya wewe unayafikiriaje mjomba wangu? Anko wako ni mchawi. Eh? Unakaa na mtu dakika mbili unazungumza naye kitu cha msingi, baadaye mtu anakubadilika. Mjomba, hivi ni kitu gani ambacho watu wamekukosea wewe? Eh? Mbona unashindwa kuwa na utu mjomba wangu? Eh? Ni nini kinachokufanya unaishi katika hizo hali? Sasa mimi naishi na wewe ama naishi na mnyama tu mjomba? Eh? Si bora niamue cha kufanya nini nikajue naishi na nani? Nakaa katika nyumba kama hii mjomba, nakosa amani mitaani. Anko wewe ni mtu wa design gani mshikaji wangu? Mbona unaleta pigo za ajabu mjomba? Eh? Haya ndo tu. Mimi najuta kwa nini hata mama yangu akukabidhi wewe. Najuta mimi kwa nini mama yangu amenikabidhi wewe. Ah. Pigo gani za kishamba hizi mshikaji wangu.
Mjomba, ina maana sasa wewe umebadilika, si ndio? Umekuwa. Ina maana watu wa mtaani tayari wameshakujaza ujinga, si ndio? Mpaka unaniongelea mimi maneno ya kiuni. Unaniambia mimi habari za pigo. Unaniongelea maneno ya singeli. Maneno ya kina Dula Makabila, sijui ya kina Nagwa. Mshenzi wewe. Unanizungumzia mimi maneno ya kiuni wewe. Nataka nikuulize swali moja. Hao wanaokuambia kwamba mimi mjomba wako ni mchawi, mshirikina, walishawahi kunikamata na huo uchawi? Walishawahi kunikuta na uchawi hata mara moja? Nataka nikwambie kitu mjomba wangu. Mimi katika huu mtaa wote huu, mimi ndo don. Mimi ndo mkubwa katika huu mtaa. Alafu mimi ndo mkongwe katika huu mtaa. Hii nyumba nimeijenga muda mrefu sana. Na mimi ndo mzawa katika hili eneo. Na kwa nini naheshimika katika hili eneo? Kwa sababu ya hekima, nidhamu niliyokuwa nayo. Hiyo habari ya uchawi unaijua wewe. Lakini pia nataka nikwambie kitu kimoja mjomba. Mimi mjomba wako ni katili sana, kama tu utayaingilia maisha yangu. Na kama unataka nikuoneshe unyama kuanzia sasa hivi, naweza nikakuonesha kama mimi ni nani. Yaani mimi sifai kwa chumvi wala sukari. Na kama nitaamua kupaza sauti yangu sasa hivi mimi mjomba wako, naweza nikakwambia kuanzia leo usizungumze na mtu yoyote katika hili eneo, na ikawezekana. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kupingana na kauli yangu. Mjomba, Usitake nikubadilikie ukataka kuutambua upande wangu wa pili wa shilingi, takumaliza. Mjomba, vipi, kuna tatizo gani? Mbona umekurupuka?
Mjomba. Acha tu. Hapa hapa nilipokuwa nimelala na hapa hapa nilikuwa naota.
Umeota?
Basi anko ndoto yenyewe ilivyo.
Hiyo sio ndoto mjomba, bali huo ndo ukweli. Naizungumzia ndoto ya kuikuta maiti ya binti nje hapa ikiwa imelala, na eneo lenyewe ndo hili hili, na wewe ulikuwa unatokea ndani, lakini mimi ndo nilikuja kuiharibu hiyo hadithi yenu, sio? Mjomba, mimi najua wewe ulikuwa unanipeleleza sana muda mrefu sana na kutaka kujua mimi ni nani na ninafanya nini, nikoje, yaani unitambue vizuri. Najua sasa leo kwa uchache utakuwa tayari umeshanitambua.
Kwa hiyo anko unamaanisha wewe ni mchawi?
Mimi sio mchawi mjomba, mimi ni mshirikina, mimi ni gwiji, mimi ni mshenzi kabisa. Yaani mimi sifai kabisa mjomba. Na huwa siku zote nikitoa kauli yangu mdomoni na nikimwambia mtu, hiyo kauli huwa inapita, ipingiki kabisa. Nikisema leo hii mjomba utakufa, basi utakufa. Nikisema wewe muda wako umeisha katika ulimwengu, je, muda wako umeisha, hakuna mtu anaweza kuzuia. Na nikisema wewe utaishi, basi utaishi. Kwa sababu mimi ndo mwisho. Mimi naweza nikaongoza watu wote wa hili eneo basi na wao kutambua. Mimi naweza nikaharibu akili za watu. Mimi naweza nikawagombanisha watu. Hilo naliweza. Mjomba, najua kuna mengi pengine nataka kuyatambua kuhusu mimi. Ila baada ya nusu saa nitarudi tena. Nitakupa ufunuo wa yale mengi ambayo hukuyajua. Wacha nikatie uzu nikaswali. Nitarudi.
Jomba, kwanza umenisikitisha sana kwa yale ambayo wewe umeyatenda. Lakini pia kitu kikubwa kilichonisikitisha ni wewe kupingana na kauli yangu. Unajua mimi mtu akinidharau alafu akicheza na mimi, basi huwa namtenda kitu kimoja kibaya sana. Na nikimuona mtu mimi anapingana na kauli yangu, namuua. Kwa sababu mtu wa namna hii kwangu mimi huwaga ni kero. Sababu naona atanisumbua, ataendelea kushindana na mimi kwa kunipinga pinga kila wakati. Kwa hiyo ili niishi kwa amani, nafsi yangu iwe na furaha, basi nisimuone tena katika ulimwengu, akapumzike. Maana hiko ndicho alichokuwa anakitaka. Anko, kupingana na mimi ni kosa kubwa sana ambalo wewe unalitenda. Mimi sio wa kupingwa, kwa sababu mimi pia huwa naishi vile mtu ambavyo anasema. Ikitokea nimefika sehemu mtu akiniambia hivi, sitaki hiki, hiko ndicho nachokitenda. Lakini pia mimi pia huwa na taratibu zangu na sheria zangu. Huwa simhukumu mtu mpaka anikosee. Simtendi mtu ubaya mpaka anianze. Na nikiwa namaliza ndipo naonekana mimi nina tatizo. Lakini mimi sina tatizo. Labda nikwambie na nikupe ufunuo ambao nilikwambia nitakupa. Nilishawahi kuishi na familia moja kipindi cha nyuma kidogo. Hiyo familia mimi ilinikosea.
Huyu mtu yuko wapi hapa?
Sikia kaka, mimi sivuti bangi wala situmii kilevi cha aina yoyote. Nimemshuhudia mimi mtu kwa macho yangu haya mawili, mtu kalala hapa, ni maiti kabisa, nimeiona mimi.
Wewe sikiza, unaanza kuchanganyikiwa. Alafu unaanza kuvuta bangi zako, inaonekana bangi zimekolea kichwani. Alafu hao wanawake wako itakuwa wanakuroga. Kwa sababu mimi nina shughuli zangu za kiofisi nafanya pale, unakuja unaniita kuna mtu hapa. Huyo maiti kalala wapi? Kuna maiti iko wapi hapa? Eh? Hiyo maiti iko wapi hapa?
Ungejaribu kuniamini hata sekunde moja kaka. Kwa nini unanipuuza kila ninalokueleza? Mimi nimekuta maiti amelala hapa na nimesogea kuangalia ni nani na amefuata nini hapa. Ghafla tu imepotea.
Kama kuna mtu amekuroga, mtaje basi tukuombee msamaha. Kwa sababu una usumbufu wa kipumbavu sana. Yaani wa kijinga jinga sana. Mimi nafanya shughuli za kiofisi na majukumu mengi. Nikasema nimsumbue huyu. Nini sasa?
Eh?
Nini sasa?
Kuna mtu kapita pale.
Wewe unakaribia kuwa mwehu. Haki ya Mungu unakaribia kuwa mwehu. Mimi ninachokwambia, kama una huo mwehu wako, hao wanawake ambao unawaendekeza labda anaweza kukuroga au
Ah, kaka ona, kuna mtu.
yuko wapi mtu pale wewe?
Kuna mtu anapita kule mwangalia.
Mtu yuko wapi pale? Kuna mtu gani pale? Ile si milango ile. Hivi una akili wewe? Sasa ninachoamini kwamba wewe unazidi kuchanganyikiwa. Hebu mtaje mtu alikuroga tukakuombea msamaha basi.
Mimi huko ndani siendi.
Iwe mwanzo na mwisho. Unavyoniona na shughuli zangu za kufanya, achia kunisumbua. Kama una maruani, una muda wako ajabu ajabu, utajua mwenyewe.
Kaka, kaka, kaka.
Hapa kuniita habari za kipumbavu.
Kaka. Kaka.
Huu ni muda wa kufanya kazi.
Sasa unaniachaje tena huku mimi peke yangu? Sasa unaniachaje sasa mimi?
Mustafa. Mustafa. Wewe. Sasa umeshindwa kulala ndani, unakuja kulala hapa. Hii ni sehemu ya kulala. Umeshindwa sebuleni hapo. Kuna zulia kubwa la kupumzika. Unakuja unalala hapa. Wewe una matatizo gani? Mbona sikuelewi?
Mtu
Mtu gani?
hapa akaja huku, nimemuona mtu.
Ujue Mustafa, ujue wewe ni mdogo wangu, lakini inapofika hatua naona siku unavyozidi kwenda akili zako zinachenguka.
Mimi nilikuwa natoka nimkuta mtu hapa, nageuka kuna nani ametokea tena huku. Haki ya Mungu, nimemuona mtu.
Mustafa, unanichekesha sana. Kwa nini mtu unamuona peke yako tu?
Twende ndani. Ndani, tangulia.
Ujue wewe mimi sikuelewi kabisa, yaani sikuelewi. Kwa sababu yani uko huko tu, kila kitu unakuepuka tu. Sasa umekaa hapa umelala tu umelala. Eh? Na hii sio sehemu ya kulala.
Mimi hata sielewi kilichotokea.
Yaani umeshindwa kulala sebuleni unakuja kulala hapa.
Kaka, nimemuona mtu, mimi sijalala tu mwenyewe.
Mtu gani yuko kwenye nyumba tuko wawili tu.
Alikuwepo hapa, mimi nimemuona, nataka kwenda ndani, katokea tena huku. Mimi nimemuona.
Ujue Mustafa, hizo bange zako unazovuta hizo bange hizo zinakusababisha unaona watu mbele. Yaani unaona watu mbele. Unaona watu mbele kwa sababu ya bange. Ndio wale ambao nyewe mnatembea na taa ya chemli barabarani wakati ni mchana kwa sababu ya bange.
Kweli kaka, niamini. Mimi
Nisikize mwambie kitu kimoja. Hizo ngonjera zako mimi nimezichoka. Na kwamba uinuke twende ndani. Inuka twende ndani.
tangulia wewe.
Twende. Wewe unaogopa nini? Kuna kitu gani hapa?
Anko, usichokijua mimi naweza kujigeuza kiumbe chochote katika hii dunia. Hata wao pia wakati nawatenda ndicho nilichokuwa nakifanya.
Ah, hii imekuwa too much sasa. Hapana, haikubaliki bwana. Yaani kabisa. Kwa tusilale sasa, tukeshe macho kwa kuogopa nyie bwana kina nani? Eh? Labda hii nyumba imewakosea nini? Kwa nini msiende kwenye nyumba zingine? Mbona sasa ni hapa tu, hapa tu kwetu sisi? Sasa hii nini sasa hii nini sasa nini hapa hii nini sasa hii? Hii nini sasa hii? Hii mimi nini sasa hii nafanya hapa nini sasa? Haya maisha gani bwana? Tuachieni basi, au kama mnachukua nini chukueni, ondokeni, mtuache na nyumba yetu bwana. Sasa hatuwezi hata kulala, tukai, yani nyie vurugu mechi tu, chooni mpo, sebuleni mpo, kwenye vitanda tumeacha vitanda kwenye huku makochi mpo. Ah.
Kalale ndani.
Hivi dogo, kwenye friji vitu vyote viko sawa?
Jana nilikwambia kabisa kwamba mayai yameisha huko. Sasa hivi unauliza vitu vyote viko sawa.
Sasa mayai sio lazima. Unajua kwa sababu mayai bwana.
Bazaruta. Hujaona kitu hapa?
Mimi sijui kitu chochote. Sasa mimi nione kitu gani? Hapa mimi naona TV ile pale inaonyesha tunaangalia movie, mimi nasinzia sinzia hapa. Na hii sofa. Mimi nimeona kitu gani sasa?
Hujaona kitu kimepita hapa? Hujaona kabisa.
Sijaona kitu chochote.
Hata upepo kupuliza hujasikia.
Bwana, hebu acha habari zako bwana.
Hey.
Wewe kila siku unaunda hoja mpya, unaunda hoja mpya tu.
Sawa.
Una hoja zingine za kufanya?
So hoja, kuna mtu kapita. Sasa nisikwambie.
Mimi sijamuona mtu bwana. Ujue dogo, ujue unanichanganya bwana. We.
Hiyo tena.
Nani kapita hapa?
Nani unaniuliza mimi? Mimi na wewe tupo hapa na humu ndani tunakaa wawili tu.
Hivi wewe, nimemwona mtu kapita hapa kabisa. Kavaa nguo nyekundu na nyeusi kapita.
Sasa hizi kapita anatembea, kapita hapa spidi, piu, kaenda hivi, mimi nimemuona. Nakwambia ukaona bisha, unaona kitu hicho chombo hivi. Inapiga ruti.
Sikiza dogo, ujue sio vitu ambavyo vya kufanya ajabu ajabu. Eh?
Za saizi.
Sasa dada, za saizi zinatoka wapi? Wewe umetoka wapi wewe dada? Eh?
Ongea naye wewe mkubwa, wewe ndo mkubwa wa nyumba, wewe ndo mkubwa wa familia.
Dada, samani. Dada sikiza, mimi ndo mkubwa wa nyumba lakini huyu ndo anaongoza kukuona.
Na mimi ni mama huyo huyo.
Mseme. Dada, ujue sasa sisi tumekosea nini dada?
Huyo huyo.
Eh? Sikiza dada. Huyu. Dada huyu ndo rafiki yako.
Hiyo chuma imeenda kwao.
Wewe subiri basi.
Haleluya. Sasa unaniumiza, unaenda wapi?
Subiri.
Uja.
Wewe.
Baba, katika jina la Yesu tunaomba.
Wewe vipi? Sasa yani leo mimi ndo naanza kukuamini. Yaani kitendo cha kukutwa pale mimi nimelala babani na ligodoro ndo nimeamini kabisa hii nyumba ina mauzauza. Eh?
Mimi nilikuwa tunasema namuomba kila siku Mungu wangu angalau hata siku moja tu akuonyeshe kitu kimoja tu cha ajabu. Yaani kila siku nilikuwa naomba Mungu afanye uone chochote juu ya haya ninayokuambia.
Yaani kitendo cha mimi kabisa kulazwa kwenye ile baba ya mtaa kabisa pale. Kila mtu kaona mimi nimeamshwa na gari pale. Eh? Hivi hii hali hii inakuwaje? Eh? Hii nyumba ina nini?
Mimi cha kukushauri tu kakaangu, sawa? Hapa tusiende popote. Tuondoke tu. Tuache kila kilichokuwa hapa ndani. Sisi tuondoke. Yaani humu ndani tusiingie.
Unajua, sikiza nikwambie kitu moja. Tambua kabisa wazazi wetu hii nyumba ndo walimetuachia sisi ndo tuishi humu. Na siku zote tatizo halikimbiwi. Unapokimbia tatizo ndo unaliacha tatizo linakuwa. Kwa hiyo hii ni nyumba yetu, tumeachiwa na wazazi wetu, lazima tupambane nayo kwa sababu Hata tukiacha hii nyumba wazazi, yaani sijui nisemeje, kwa sababu hatuwezi kukimbia tatizo. Wewe twende ndani, wewe usijali, twende ndani. Ingia. Tushamtanguliza Mungu. Ingia mdogo wangu, wewe usijali, ingia. Twende. Tushamtanguliza Mungu hapa. Hakuna kinachoshindikana mbele za Mungu mdogo. Twende.
Kaka, hamna kitu.
Hamna kitu, ingia mbona? Wewe sikiliza kwambia, yaani hapa hamna kitu. Unaona kabisa palipotulia hakuna kitu. Yaani hakuna kelele yote. Yaani usijali mdogo wangu, twende. Wewe twende bwana, wewe unamuogopa na tushamtanguliza Mungu. Kumbe imani huna. Wewe imani huna. Tushamtanguliza Mungu hapa.
Sasa mlango unafunga wa nini hapa? Mbona unafunga mlango? Usifunge mlango, sasa kwa nini unafunga mlango? Eh?
Nisikize kwambia kitu moja mdogo wangu. Tushamtanguliza Mungu. Iwapo unakuwa na lugha mbili kwa Mwenyezi Mungu, basi hauko hujatimia na dua yake haiwezi kufanikiwa. Kwa sababu mimi nakwambia tushamtanguliza Mungu katika nyumba. Tuingie mdogo wangu, unamuogopa nani?
Mambo ya kumuomba Mungu na mambo ya kufunga mlango yanaingiliana wapi na wapi? Usifunge mlango, twende ndani, usifunge mlango.
Ujue unamwamini Mungu?
Ndiyo namwamini.
Unamwamini Mungu?
Ndiyo.
Unamtanguliza Mungu kwa kila jambo?
Ndiyo.
Kama Mungu yupo, basi hicho kitu kitashindwa kwa uwezo wa Mungu. Kwa nini wewe unakuwa na lugha mbili kwa Mwenyezi Mungu? Na Mwenyezi Mungu hampendi mtu mwenye makando makando juu yake. Twende, usiogope. Ah, pita.
Usifunge mlango sasa. Sasa huu mlango unafunga wa nini?
Sasa kwani una shida gani mlango eh? Hapa ni kwetu. Ah, acha ujinga bwana.
Mama huyo. Karibu.
Baba, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hey Mungu Baba. Nakemea pepo mchafu, toka. Toka. Nisamehe mama. Bwana wewe. Kaka.
Niliwaonesha kwamba stara, nidhamu na busara inatakiwa iwe hivi. Kuna baadhi ya watu hutakiwi kucheza nao. Lakini pia niliwaonyesha ni namna gani unapokwenda kwenye miji ya watu unatakiwa uzingatie heshima, taratibu na hekima. Kile unachokikuta katika huo mji ndicho unachotakiwa ukifate. Ulikuta watu wana taratibu zao, usijione wewe ndio mkubwa kuliko wao. Na ndio maana kwenye miji mingi sana unapokwenda, hasa mikoani, unakutana na watu wana taratibu zao, usiziharibu. Kama umetoka Dar es Salaam umeenda katika vijiji vya watu, fuata taratibu zao ambazo wao wanazo, alafu ondoka. Vaa vazi la muda kwa wakati huo. Ukiondoka, ukitoka pale, endelea na maisha yako. Pia ukitoka mkoani kuja Dar es Salaam, ukikuta watu wana taratibu fulani au mtu ana taratibu waliojiwekea, usilete nongwa zako kwa kupingana naye, kwa sababu pengine utamkera, alafu atatenda asichokitaka. Hiyo familia waliamini kuwa eti wakienda kwa mtu ambaye anaweza kuwasaidia basi anaweza akapingana na mimi.
Niende kwa mganga. Nikaangalia, je, huyu ndani kuna matatizo gani? Huyo mtu anayezunguka zunguka humu ndani ni nani? Unaona hapo? Kwa sababu rafiki kaniambia mganga ni mganga mzuri tu na ni mganga ambaye yuko safi, mambo anayaweza.
Sasa kwa mganga?
Yeah.
Kwani si mambo ya kichawi kichawi na mganga si mchawi. Sasa mchawi kwa mchawi wapi na wapi?
Sikiza nikwambie kitu kimoja, cha kunyongwa hakiwezi kufaa kwa kuchinja. Hivi vya kwetu vya kunyonga. Kwa hiyo lazima tuende kwa mganga ili tuweze kupata tiba sahihi. Unaona? Umeelewa hapo?
Ndio hiyo wanasema dawa ya moto ni moto.
Dawa moto ni moto.
Sasa wewe mimi mara ya kwanza nilikuwa nakwambia ulikuwa unaleta dharau. Wanasema kwa pozi na dharau ukajifanya unanikatalia. Ukanikataa mbele ya washikadau. Sasa hivi umeshathibitisha kwa macho yako. Mimi nakusikiliza wewe tu, twende popote.
Yaani usijali, mdogo wangu, utaishi kwa amani. Wakati unasema yale mambo mimi kwa siamini. Nimeamini, nimeprove, nimeona kabisa mimi mwenyewe. Kwa hiyo ninachokuambia, ninachokuhakikishia, mimi naenda kwa mganga, utaishi kwa amani na nitahakikisha nyumba itakuwa salama kwa sababu mganga nimehakikishiwa ni mganga safi.
Sababu sasa hivi ama uzauza anatokea hapa hamna namna tufanye tu.
Sawa, haina shida ndugu yangu. Yaani kuwa na amani. Nyumba itabaki kuwa na amani, itabaki free, yaani usiishi maisha ya uoga, sawa? Yaani kuwa na amani kabisa mdogo wangu. Kwa sababu mimi kakako nimeanza kuamini kila kitu kitakaa sawa. Sawa? Haina shida. Twende. Unaogopa? Sasa uende, mimi nataka nikae hapa kidogo.
Ukae mimi ni mgeni.
Acha uoga.
Wewe.
Hey, wiggle, wiggle, wiggle.
Mtaalamu.
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.
Longa na kusikia.
Wiggle, wiggle, wiggle.
Mtaalamu, mimi kilicholeta hapa ni kwamba pale nyumbani tunapoishi, yani kuna mauzauza yanatokea. Yaani kuna watu ajabu wanakuja kuja hatuwaelewi. Ndio kitu ambacho kinasababisha mimi nifike hapa ili kunisaidia matatizo yangu.
Hey, wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.
Napaona pale kwenu.
Hey,
Kuna majini wachafu, jini mchafu ameingia, jini mbaya mchafu sana.
Wiggle, wiggle, wiggle.
Ngoja tuwaite majini uongee nao, tuwaite wakulu, tuwaite mizimu, vigagula, tuwaite.
Wiggle, wiggle, wiggle.
Ai, wanakuja wakulu, wakulu, nawaita wakulu. Ai, wakulu upande wa ubabani, wakulu upande wa umamani, nawaita. Ai, wanakuja wakulu, wanakuja. Ah, wanakuja. Ai.
Sikiliza matatizo yako. La, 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 la. Wewe hapo pale kwenu kuna mauzauza, kuna majini na jini mchafu ameingia. La, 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 la. Huyo jini mchafu baba yangu ameniambia atamtoa. La, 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 la. Nyinyi hapo kinachotakiwa mniletee kiroba cha taka, hicho kiroba chenye uchafu. Mimi nitamtoa yule jini mchafu kwa kuwa yeye mwenyewe ni mchafu. La, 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 la. Mimi hapa nitawarekebishia kila kitu kitakuwa sawa. La, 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 la. Mimi hapa narudi ujinini, narudi kwa baba yangu. La, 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 la. Naenda nyumbani kwa baba yangu. La, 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 la. Nyumbani kwetu ni baharini bichi kidimbwi. La, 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 la. Narudi nyumbani.
Nadhani umeelewa.
Sasa mganga, mimi sijakuelewa, unasema kuna upepo mchafu umeingia mle ndani. Upepo wa aina gani huo unaozungumzia hapa?
Kuna majini wabaya.
Ameingia ingiaje mle ndani wakati tunaishi wawili mimi na mdogo wangu?
Fanya kama ulivyoagizwa, kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa mtaalamu, ujue haya matatizo yanaharibu sana plani zangu nyingi za kimaisha. Mpaka nimekuja huku nimepoteza muda wangu. Ina maana nataka kunihakikishia kwamba haya matatizo yote yataisha.
Ukileta kiroba cha taka, mambo yatakuwa shwari.
Sasa mimi kiroba cha taka nakipata katika staili gani na kibeba katika staili gani sasa?
Beba mgongoni kama unabeba mbeleko.
Huyo mwalimu wako kichwani mimi amenielekeza kiroba cha taka mimi nakitolea wapi?
Pale kwenu kuna kiroba cha taka, na yule jini ni jini mchafu.
Kwa hata kuna beke kiroba ndio kina matatizo kile.
Fanya kama ulivyoagizwa,
Ishi katika ile nyumba kwa amani.
yatakuwa salama kuliko Jabiri.
Sasa mtaalamu, mimi nakuhakikishia naweza kufanya hivyo, masharti yako ulivyonielekeza nitafanya hivyo.
Nenda kwa amani.
Unanipeleka wapi?
Eh? Sasa mbona tufuata sisi jamani, sisi tumekosea nini? Mimi baki kiroba cha taka hichi yote ona jamani, mbona?
Mbona unakuja mbio mbio? Kuna nini?
Ujue mtaalamu, nilichokiona mimi nashindwa kuelewa kwa sababu masharti umenipa ndani ya kilinge chako. Sasa nimeenda kuchukua kiroba cha taka, nimekiweka mgongoni kama ulivyosema, nakuja kugeuka namuona mtu. Tena mtu mwenyewe ana ishara za mwanamke kabisa, yule ni mwanamke.
Wewe tatizo hauna moyo, hauna ujasiri, hauna kaba. Nilikwambia usigeuke nyuma, na chochote utakachokiona usiogope. Wewe umekata tamaa, bora ukate kiuno kuliko kukata tamaa katika maisha yako.
Mtaalamu, ujue mimi ni mwanaume. Hayo tunaopitia ni matatizo tu. Naumia. Ujue naumia. Naumia kwa sababu ni vitu ambavyo vinapotezea muda wangu katika maisha. Sasa mtaalamu, inafika tu mimi nachoka.
Nakuhurumia kijana. Ngoja niongee na majini niangalie tiba gani nyingine itakusaidia. La si hivyo mtaangamia.
Wakulu, majini, nawaita wakulu.
Yeah.
Wakulu, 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 majini, be, majini, wakulu, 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 majini, majini,
Yeah.
Wanakuja majini, wanakuja. Microphone test, microphone test, 1 2 1 2, 1 2 3, tunajaribu, tunajaribu, wanakuja wakulu nawaita, microphone test, 1 2 3, tunajaribu, tunajaribu, tunajaribu.
Yeah.
Habari yako mazee?
Ah, salama tu.
Wajua wewe una tatizo moja, hauna moyo wa imani. Umetumwa kitu na kiti wetu umeshindwa kutekeleza. Nini mbaya? Nini shida wewe?
Mtaalamu, kiroba kimegeuka kuwa mtu. Leo nivumilie nikibebe tu vitu ambavyo toka nizaliwe sije kuviona kwenye maisha yangu mimi. Toka nizaliwe na toka tumbo la mamangu sije kuviona vitu kama vile. Sasa naambia mimi nikibebe kweli huko nije nacho hapa kweli mganga. Huyu kikiona mimi naona kama vile anadanganya.
Wewe acha uoga wewe, utakuja kufa wewe. Mazee ujue nini? Mimi nimekasika sana, siwezi kukutibia. Kwanza piga nduru kidogo, piga nduru, piga nduru kwa kiti yako, piga nduru kwa mganga, piga nduru. Mnajua nini? Mi siwezi kusaidia wewe, ngoja nimuite jini kutoka Mombasa. Mazee, mi nimetoka Kenya, nimetoka Nairobi, ngoja nikuitie jini wa Mombasa, labda uongee naye mazee. Wajua hiyo kitu, mi naondoka zangu.
Halo, habari yako?
Salama, salama maalim, salama. Salama.
Mimi nimetoka Mombasa, nimekuja kusaidia baba, sawa eh? Mombasa kule ndo ninapokaa. Eh bwana, nimekuja hapa nikufanyie utaratibu weye, nikufanyie makati malolo, nikufanyie manjumati fulani, mambo yawe sawa, sawa baba. Sasa hapa eh bwana, kuna kitu nitakupa, sawa eh? Ehe, wewe inatakiwa upate kilainishi, eh bwana, inatakiwa upigwe miti vizuri.
Ah, mwalimu, nipigwe miti kivipi?
Eh.
Nipigwe miti.
Hapa utapigwa miti shamba, utapigwa miarobaini. Eh bwana, kuna dawa zangu ukichanganya ile miti na kupiga miti kweli kweli, ile miti ikichanganya dawa zile, eh bwana, mambo yanaenda vizuri, hilo jini litaondoka, sawa. Lakini kwa sasa hivi, eh bwana, nakupa kilainishi. Ala, eh, asikia nikwambie,
Mtaalamu, mambo ajabu ajabu mimi sitaki kujua. Sitaki kabisa. Ah, nisikilize. Wewe unatoa kilainishi mimi. Wewe mtaalamu, nisikilize kwambie. Kama umeshindwa kazi niambie. Hayo mafuta unatoa huku, maana yake nini? Unataka kunifanya nini mimi hapa?
haya mafuta ni mafuta ya nguruwe. Haya ukijipaka jini yoyote akufuati, eh bwana. Alafu una ndugu yako mkapake wote, aji jini yoyote. Haya chukua.
Lakini sasa mtaalamu, mafuta haya mimi kweli, mafuta haya nisikilize, ni mazuri kweli.
Alafu una ndugu yako mkapake wote, aji jini yoyote, sawa eh?
Sawa mtaalamu.
Kwa raha zenu mnajipaka wenyewe, mkishajipaka lile jini halikufuati, linaondoka lenyewe.
Kwa hiyo matatizo yote yataisha pale nyumbani.
Haya taisha. Mnajipaka mwili mzima, kama ni usoni, mikononi, wapi, kwa raha zenu, sawa.
Sasa sikiza mtaalamu, kwamba kitu kimoja. Haya mafuta naomba yao mwanzo na mwisho. Kwa sababu hizi tabu mimi nimezichoka pale nyumbani. Muda mwingine unajikuta umelala chumbani, unajikuta uko sebuleni. Kwa hiyo hivi vitu mimi nimevichoka mtaalamu. Kwa haya mafuta yao mwanzo na mwisho basi.
Kila kitu kitakuwa sawa. Mimi narudi zangu eh bwana, narudi Mombasa, naenda kula mahaba eh bwana. Mombasa jiji la raha, mie naenda Mombasa eh. Mombasa ni ndogo lakini usiku kubwa bwana eh. Narudi Mombasa mie, ai, narudi ai.
Yeah.
Sasa mtaalamu, inafika hatua mimi nashindwa kuelewa. Kwa sababu mimi mwenzio matatizo yananizidi. Ni mtu mzima muda mwingine sasa haya mafuta kweli mtaalamu.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa mwalimu.
Ai, sawa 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 le. Ah.
Yeah.
Kwa hiyo kwa nini nakwambia haya yote leo anko? Ni kuonyeshe ni namna gani binadamu wanaishi. Vipi binadamu tunatakiwa tuwe.
Na ndio maana ulipofika wakati ule nilikwambia hata kama ungekaa siku moja lazima ufuate sheria na taratibu zangu. Huwezi jua nilikuwa na kuokoa wapi. Kwa hiyo mtu anapokuambia kitu wakati mwingine usifikiri tu baya, lakini fikiri na jema kwanza. Pengine ameniambia hivi kwa sababu moja, mbili, tatu. Hilo tu.
Mjomba, nashukuru sana kwa haya ambayo leo umeniambia. Binafsi yangu mimi nilikuwa siyafahamu haya siku zote hizo, lakini leo umenifungulia kitu kikubwa sana mjomba, na kuniambia vizuri sana. Nakushukuru sana mjomba wangu. Na binafsi mjomba, hakuna baya ambalo wewe umenifanyia. Hakuna baya mjomba ambalo wewe umenifanyia. Hakuna mjomba wangu. Kilichofikia sasa hivi mimi mjomba nimebakisha siku moja tu ili niliweze kurudi nyumbani. Kesho mjomba mimi narudi nyumbani. Nakushukuru sana. Hizi siku mbili nilizokaa kwangu ni nyingi sana mjomba. Yani nimezipata vizuri na nimezielewa. Siku mbili zimenipa fundisho la mwezi mzima. Siku mbili zimenifanya nimehisi nimekaa mwaka mzima. Sasa narudi nyumbani mjomba. Acha tu kesho niende nyumbani.
Nikutakie safari njema. Kama unarudi basi wewe rudi tu. Lakini pia mimi nimekusamehe na ndio maana nimekuhadisia haya ili uyatambue. Unapofika katika mji wa mtu, kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kujua taratibu, misingi na namna wanavyoishi katika hilo eneo. Kila mtu huwa na mambo yake, kila mtu huwa na taratibu zake, kila mtu anacho anachokijivunia nacho. Ulikotoka mara kwanza uliniambia kwamba anko ameniambia we nenda tu. Walikwambia wakiwa na maana kwamba mimi yapo ninayoyatenda hasa pale ninapokosewa. Binadamu wengi mimi wanitambui, unaponikosea ndo nakutenda na kunyoosha. Ila huwa simnyooshi mtu bila kunitenda. Ila nikwambie tu, mandhari umekubali, basi wewe kula bata. Enjoy. Sasa basi, kwa sababu unataka kesho kuondoka, mimi nitakusindikiza leo, sababu naamini usiku wako leo hautakuwa mzuri. Wacha nikajiandae.